Umemalizika kwa sare, hatua ya kumalizia makundi, hatua ya mwisho kabisa, Tanzania dhidi ya Central African Republic. Kwa upande wenu kama mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, mmeutazamaje?
Bwana, mchezo umekuwa mzuri na tumefurahi, japo hatujapata ushindi, sare na si pia tunafurahi kwa sababu mchezo wa leo tulikuwa tunataka tu kuhitimisha, lakini mambo aliyofanya Taifa Stars ni makubwa sana. Tumeshaingia robo fainali na mashabiki robo fainali tutakuja kwa wingi sana sana.
Na mnadhani mpinzani yote mpo tayari kupambana naye? Kikosi kiko tayari?
Yani yoyote ambaye anayekuja mbele yetu sisi tuko tayari, hasa wewe Mkenya, wewe Mkenya, mimi ndio nakutaka sana wewe Mkenya, wewe tunamtaka Mkenya, yani hali na mali, kwa sababu yule Mkenya dadangu nakwambia, yani Mkenya lazima, yani yule tunaomba tu Mungu atuge Mkenya.
Kwa nini mnamnaye sana akija Morocco?
Tunamnaye sana Mkenya, anadharau sana, sisi anatudharau sana yule Mkenya. Tukikutana sisi na yule tutakushenyenta wewe mpaka utasema Tanzania haifai.
Kwa hiyo mpo tayari kumfanya lolote?
Lolote lile lazima afe, lazima afe, robo finali lazima afe. Lakini ukitegea mwingine, sisi tunapita naye kwa sababu Taifa Stars ya saizi sio ile ambayo watu walikuwa wanaichukulia poa. Taifa Stars ya saizi iko vizuri, iko fiti kila idara, ina washambuliaji bora, ina mabeki bora, ina viungo bora. Naomba tu yoyote ambaye utakaye kuja akitukwepa huyo Mkenya, yoyote ambaye utakaye kuja, hama zako hama zako, yani lazima ufe.